Mtazamaji wa IBC Online TV,
Online TV. Leo tunaongelea somo ikiwa ni mwendelezo wa somo lenye kichwa cha usimzimishe Roho Mtakatifu. Mtu mmoja anaweza akasema, tunaposema kumzimisha Roho Mtakatifu tunamaanisha nini? Mwalimu aliyefundisha ameeleza vizuri namna nzuri ya katika uelewa wa kawaida ni namna gani mtu anaweza akamzimisha Roho Mtakatifu. Kumzimisha Roho Mtakatifu ni kukataa kutii maagizo ambayo Roho Mtakatifu anakuelekeza kupitia viashiria ambavyo Roho Mtakatifu anavitumia kuongea na mtu, hususan aliyeamini au aliyeokoka. Roho Mtakatifu anaweza kaongea kwa viashiria mbalimbali, lakini kiashiria kimojawapo ni huzuni ya Roho ndani ya mtu au amani ya Kristo inayokaa ndani ya mtu, lakini pia furaha ya Roho Mtakatifu, huwa tunaita furaha ya Roho Mtakatifu. Hivi ni viashiria ambavyo Roho Mtakatifu anazungumza na mtu. Lakini pia tunaposema kuzimisha, manake ni pale ambapo unasikia uhuru au kibali cha kuongelea jambo fulani, au unasikia msukumo wa kufanya kazi ya Mungu ambayo anakuelekeza uifanye, alafu wewe unashindwa au unakataa kwa makusudi au kwa visingizio kutii huo msukumo au ile sauti unayoisikia. Tunaposema sauti, kuna ile sauti ya wazi kabisa au sauti kama kiashiria kinachotoka ndani ya moyo wa mtu. Roho Mtakatifu ni Mungu aliye halisi na ni roho kama ilivyo roho. Yeye hana mwili, lakini anakaa ndani ya mioyo ya watu na anatumia mazingira yote kuzungumza na mtu. Kwa hiyo anaposema na muamini, anaweza akasema naye kupitia hivyo viashiria nilivyovitaja. Sasa mtu anawezaje kumzimisha? Mtu aliyeamini au Mkristo aliyeamini anaweza akamzimisha pale anapokataa au anaposhindwa kuelewa kitu gani ambacho Roho Mtakatifu anataka akifanye kwa wakati gani, au kwa makusudi, kwa kujua kwamba hili nimeagizwa nilifanye, akakataa kufanya. Ukisoma neno la Mungu katika Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 19, kama ilivyokuwa ule msingi wa somo ambalo mwalimu alikuwa anaendelea nayo, mwalimu mchungaji na mtumishi wa Mungu Pastor Green Ngusa, wala msimzimishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Utaona hili ni neno dogo ambalo Mtume Paulo anawaelekeza kanisa la Wathesalonike, lakini anaanzia mbali sana. Anaanzia katika sura hiyo hiyo, anaanzia mstari wa 15, anaeleza msitweze unabii, anaeleza mambo mengi pale, namna ya kuwakarimu watu wenye uhitaji, maskini. Lakini anapofika kwenye eneo hili anasema msimzimishe Roho Mtakatifu. Manake kuna vitu mtatakiwa kuvifanya, kuna huduma mtakiwa kuifanya, kuna kazi na wajibu uliopewa na Mungu baada ya kuwa umeokoka na umebatizwa kwa Roho Mtakatifu, unatakiwa kufanya kupitia vipawa, kupitia karama ambazo Roho Mtakatifu ameziweka ndani mwako, kupitia huduma ulionayo ambayo unatakiwa ufanye. Inawezekana ni mwalimu, inawezekana ni mwinjilisti, inawezekana ni katika huduma au ni katika karama ulizonazo, karama mbalimbali ya uombaji, ya maombezi, karama za ishara na miujiza, zile tunaziita karama za imani, au karama za mafunuo, una karama ya unabii. Lakini unasikia ndani mwako kabisa unashuhudiwa ukafanye, na ghafla wewe kwa sababu aidha kwa kutokujua au kwa makusudi unakataa kwenda kufanya. Biblia inasema unamzimisha Roho Mtakatifu. Na unapomzimisha Roho Mtakatifu kwa kujua, mara nyingi huwa tunasema unafanya aache kukutumia. Wakati mwingine huwa tunasema unakizimisha kiwango chako cha kiroho cha kutumika, au kiwango chako cha kiroho cha kuendelea kutumika na kujazwa mafuta uendelee kutumika kwa viwango vingine vya juu kadri Mungu Roho Mtakatifu yeye anavyotaka akutumie. Kwa hiyo tunaweza tukaeleza hivyo kwa mtu ambaye anatamani sana aendelee kuelewa, lakini tunasema hasara ya kumzimisha Roho Mtakatifu ni zipo aina mbili za hasara. Hasara ya kwanza ambayo unaipata ni Roho Mtakatifu kuacha kukutumia kwa viwango vikubwa ambavyo unatakiwa utumike.
Katika viwango hivyo, au unakosa thawabu, reward. Unakosa thawabu ambayo ulipaswa uipate kwa kufanya kazi fulani ambayo Roho Mtakatifu anakuagiza uifanye. Unakosa thawabu. Kwa mfano, umeshuhudiwa ndani mwako kwamba labda umhudumie mtu fulani ana tatizo, au umsaidie kitu fulani. Wewe yeye ana uhitaji, wewe una uwezo wa kukifanya hicho kitu au kutatua tatizo lako la kwake. Umeshuhudiwa ndani ya moyo kwa msukumo kabisa kwamba ifanye hiyo kazi, umeacha kabisa, hujafanya. Unaweza ukakosa thawabu ambayo ulitakiwa uipate kwa kufanya tendo jema. Lakini kwenye swala la huduma, unapomzimisha Roho Mtakatifu au unapokataa kwa makusudi kuifanya ile kazi ambayo Roho Mtakatifu anataka uifanye, unakosa kutumika kwa viwango ambavyo Roho Mtakatifu angekupandisha katika viwango vingine, na unaendelea kuwa mtu wa chini, unaendelea kutumika katika viwango vya kawaida. Lakini pia inaweza kukusaidia kuzimika kiroho. I mean, inaweza kukusababishia kuzimika kiroho. Tunaposema, ukisikia mtu anasema amezimika kiroho au amepoa kiroho, ni pamoja na kuwa na hali ya kupuuza zile message ambazo Roho Mtakatifu anazileta ndani mwako, na pale ambapo anakutaka uweze kufanya kazi fulani mahali fulani au wakati fulani, na wewe ukakataa, au kwa kutokujua, kwa kutokusikia, kwa kutokuelewa kiashiria anachokitumia Roho Mtakatifu kusemesha, unaweza ukajikuta unapoteza hiyo nafasi ya kuendelea kudumu katika nguvu za uweza wa kimungu. Amen. Naitwa mtumishi wa Mungu Flavianus Symphorian, ni mwalimu wa neno la Mungu. Amen. Asante.